Kwa sababu zinaa yako, maandiko yanatuambia zinaa lengo lake sio kukupa raha wala utamu. Lengo la zinaa linataka lipate nini? Nafsi yako. Mmesikia kale kafungu mnaambiwa azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ni maarufu sana hako kafungu. Lakini ile sentensi ya chini inayofuata pale ndio nzito kuliko hii ya juu. Na wengi watu ipate. Anayezini na mwanamke hana akili, ile ya chini inasemaje? Afanya jambo linayoiangamiza. Yes. Uzito uko hapa. Sasa ndio namna ya kusoma mithali hizi ni mashairi. Sasa kwenye mashairi kuna namna ya utafsiriji wa kibiblia wa ushairi. Hata Zaburi, mithali na kadhalika. Na unapokutana kuna staili ya kulitafsiri shairi ambapo mwandishi anapotumia mfumo wa kuelezea jambo alafu analikazia katika mstari wa mwisho. Utaona hata Zaburi ya 110 anasema Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika nyumba ya utumwa. Yaani sio tu huku, ila hapa analikazia tena. Maana yake msisitizo unabebwa hapa chini. Afanya jambo litakalo iangamiza nafsi. Kwa hiyo lengo la zinaa sio utamu, sio raha, sio modernization, ni nafsi yako. Ndio maana wale Wayahudi waliporudi wakakuta wenzao walioacha wameoana na watu wengine, wakawakataa. Nyinyi mmeshaharibu, you are not you anymore. Hatuwezi tukanyinya. Na walipokataliwa ndipo wakatengeneza taifa la Wasamaria. Ndiko Wasamaria walipopatikania. Baada ya kuwa wametoka uhamishoni Babeli, wanakuja hao walioacha, wameshaoana na wengine, tayari wameshachafua ile nafsi ambayo Mungu alikuwa anawataka. Na ndio maana hata kwenye Hesabu tulisoma ile 24, walipoanza kuzini, waliozini na wanawake wote waliuawa. Finehasi ndiye akaenda akamalizia wa mwisho na hasira ya Bwana ikaisha. Maana yake unapochafua, unajua tungepata muda ningewaonyesha hata kuna tafiti fulani biologically ziliprove jambo hili. Sijui nitapata muda kuwapa hizo reference, ila ni wakati najifunza miaka kama ilikuwa 2018 na 19, nilikutana na utafiti kama 6 zinazoprove hata biologically unakuwa distorted kwa binti ambaye amekuwa na multiple partners. Na wote wameshaingiza DNA zao kwake. Na DNA si ndio utu wa mtu, si ndio jamani? Maana yake mnaposhiriki yale majimaji yakiingia, DNA carrier ziko mle, mbegu zinapoingia kuna DNA, maana yake utu wa huyu mtu uko ndani yako. Anasema hivi yule bwana ni mtafiti kutoka chuo cha Michigan na vyuo vingine, anasema zile effect za zile DNA zitaathiri kuzaliwa kwa mtoto baadaye kwa mume atakayeolewa naye. Moja akasema athari zitatokea kwenye kala, rangi ya mtoto; mbili, ukubwa wa mtoto; tatu ni kuna aina ya tabia huyu mtoto ataathirika. Kwa hiyo utaona tu na kadhalika, lakini hizi ziko na effect. Sasa kama biologically wameprove, vipi kiroho? Ndio maana kiroho maandiko yanasema afanya jambo litakaloipoteza nafsi. You are not you anymore.